Not yes. He, imekuwaje leo?
I don't know.
Hello. What's going everybody? Habari ni gani bana?
Yeah, ni aje, ni vipi?
All good, mko salama?
Tuko poa sana.
Kwa salama sana.
Siku nyingine tena Mungu ametupa kwa ajili ya kuendelea kuaibisha maadui, uongo?
Kabisa.
Namna ndio hiyo pekee. Leo ngoma ya kwanza ambayo tumeanza nayo inaitwa Moving ya kwake 1 minute, 1 minute, 1 minute, Omah Lay.
Yeah. Yeah.
So Omah Lay juzi kwenye interview, na hili swali nataka niwaulize na nyinyi pia.
Yeah.
Alifanya interview akasema alirekodi the whole album, album yake nzima, na kwenye album yake alileta sound mpya.
Mhm.
Yani alikuwa na target sound ya tofauti kabisa.
Okay.
Mhm.
Akamchukua mshikaji wake, kwa mfano ni msanii, akamchukua hajamtaja msanii ni nani.
Mhm.
Lakini kama wewe tuseme labda mimi naimba afu nikuchukue Millard, nikusikilizishe kazi yangu.
Yeah. Mhm.
So baada ya kukusikilizisha, mimi kabla sijaachia albamu yangu, wewe ukaachia albamu yako ikiwa ina sound kila kitu kama albamu yangu.
Eh.
Okay.
Umeelewa situation?
Nimekuelewa.
So mshikaji wako wa karibu unayemkubali, unayempenda, umeenda kumuelezea idea yako labda ya kibiashara au ya jambo fulani, alafu akapita nayo, utalifanya na wewe au utamwachia, utaendelea na yeye utamtreat vipi?
Mhm. Mi sitoifanya unless kama inategemeana ni biashara gani.
Utaifanya?
Kwa mfano kuna biashara nyingine ambazo sio idea za rocket science. Kwa mfano let's say biashara ya real estate, biashara ya let's say kufungua maduka ya nguo pengine ama vipi, kama sio unique sana na naona kama of course hata kama yeye amefanya mimi naweza nikaifanya, nitaifanya.
Okay.
Lakini kama labda ni idea fulani hivi exclusive, nilikuwa nataka labda iwe special, unajua zile iwe ya kwangu tu ama nitoke nayo mimi, naweza nikaangalia nisifanye.
Unaweza ukaikazia.
Yes.
Na yule mwana utamchukuliaje?
Sitompa tena ukaribu ambao nilikuwa nampa siku zote.
So urafiki unavunjika hapo tuseme.
Urafiki unaweza usivunjike, lakini ukaribu unaweza ukavunjika. Yeah.
Yaani urafiki usivunjike. Kwa hiyo unaweza ukawa karibu na watu, ukawa na urafiki na watu ambao uko karibu nao.
Eh? Rafiki, kwani rafiki ni nani? Rafiki ni rafiki tu. Ni mtu ambaye mnafahamiana.
Wait, now I'm confused. Who am I to you, my friend?
Eh?
Wewe ni nani yake? Haishangazi hiyo.
Ili awe rafiki nafikiri pia inabidi uwe unamwamini, si ndio?
Ndio maana
Yeah, muwe karibu.
Sasa kama utapunguza uaminifu hawezi kuwa rafiki. Atabaki tu mtu ambaye mnafahamiana.
no, lakini kuna rafiki alafu kuna best friend. Kuna a friend na kuna best friend. Si ndio? Ushaelewa? Sasa best friend ndo anakuwa more close to you, anakuwa yani mtu wa karibu zaidi.
Lakini pia Kwa hiyo unamtoa kwenye best friend unamweka kwenye urafiki tu wa kawaida.
Anaweza kawa ni yeye. Kama hutaki ugomvi, yani hutaki mabeef beef na watu and everything. Tena by the way, naweza mimi hata nisiseme kitu by the way.
Ukampongeza nini unyama.
Nikakata zangu tu kimya.
Vido.
Mimi sio mnafiki. Kwenye group ya urafiki hayupo, group ya ukaribu hayupo.
Unamkata kabisa.
Namkataa, lakini idea yangu pia naifanya, ubaya ubwela. Kwa nini? Kwa sababu I believe kile ambacho mimi nimeanza nacho kwenye akili yangu huwezi kufikiria vile nilivyofikiria.
Yeah.
Mimi nimekupa tu sehemu ya picha ya wewe itakavyokuwa. So wewe una picha ambayo ile nilokupa mimi, lakini kuna picha ambayo mimi naiona, sidhani kama unaweza kuiona. Naweza nikaja nikakwambia Frida tuweke goli la nguo, si ndio?
Yeah.
Tuuze matisheti na majinsi. Wewe ukaona tayari goli liko hivi, lina taa za hivi, litakaa location hii, umemaliza.
Yeah.
Lakini mimi kuna zaidi ninavyoliona lile duka wewe ambavyo huwezi kuona. Hata kama ndio utakuwa na hela nyingi kuliko mimi. Umeona, lakini mimi nitakuja kukifanya kwa sababu pia nina mapenzi nacho, nina akili nacho, ninaweza nikakidevelop vizuri.
Okay.
Tumeona kuna wafanya biashara wa juisi. Kuna huyu maarufu anafahamika kama Juice, tukimtolea mfano, na kuna wengine waliibukaga na wengine wengi.
Yeah. Yeah.
Lakini unaweza kuwatofautisha kwa namna tofauti. Kuna mmoja ambaye ni kitu chake na hata ufanyaji biashara yake ni tofauti.
Yeah.
Kuna Ayo TV, Millard Ayo. Alafu kuna media nyingine.
Yeah.
Alafu kuna mtu mwingine unaona alifungua kwa sababu aliona mwingine kafungua, kuna mwingine yani hivyo. Kwa mimi naamini kama ulifanya kwa sababu nimekwambia ufanye, na mimi ambaye tayari ni cha kwangu naamini ndo naweza nikakifanya. Mimi naweka tena naweza nikafungua pembeni yako.
Komesha kabisa. Yaani tukae wote sawa. Na hapo unapofungua unakuwa sio mwanae wala nini.
Wala nini, ubaya ubwela.
Yaani kwamba unaambia bana, kwa hiyo frame yako umechukua wapi? Hapa Mwenge stand hapa. Okay, sawa, hamna noma. Na wewe kesho asubuhi unaenda Mwenge stand.
Pale pale. Yaani tena ndo atachukia.
Ubwela ubaya.
Ubaya ubwela mle mle. Yaani yeye ndo atanichukia mimi sasa badala mimi kuwa na chuki naye. Mimi kwa sababu moyo wangu utakuwa safi.
Yeah.
Sikaona anaweza kufanya, fresh fanya na mimi nafanya. Keki ni kubwa, watu ni wengi, Bilioni ngapi duniani wako? Kweli watashindwa.
Yeah.
Mimi naweza nika target online, wewe uka target wa kupita. Ama uka target online, mimi nika target wa kupita kwa miguu. Wote tutauza.
Noma sana. Oh yeah. Kwa Omah Lay imekuwa tofauti kwa sababu amekuwa kama wewe. Ameamua kuachana na ile album ya mwanzo aloitengeneza kabisa, ameanza kutengeneza kitu kipya na anaamini kitakuwa bora kuliko kile cha mwanzoni kwa sababu mshikaji wake kashaachia.
Yeah.
Oh yeah. Karibu sana kwenye Amplify Clouds FM. Sijui wewe ungefanyaje kama mshikaji wako unayemkubali unayempenda apite na idea yako, utaendelea kuwa na ushikaji naye? Je, utakifanya kile kitu same way au nini? Tuambie kupitia Instagram Frida Amani Official, Millard Ayo na video_vidox pamoja na Clouds FM TZ.